Leo asubuhi Februari 9, 2018, mkali kutoka Bongo Flava Janjaro Ngare Naro Republic alikuwa na exclusive interview na kipindi cha Clouds 360 cha Clouds TV na kuweza kuzungumzia mambo fulani hivi kuhusiana na maisha yake ya kila siku, mahusiano, ikiwa inafahamika kwamba hiki ni kipindi cha mapenzi mubashara, maisha yake ya muziki and stuff like that. So nimekukusanyia vitu vichache ambavyo Dogo Janja amevifunguka kwenye interview yake hiyo na Clouds 360 na nimeweza kukuvutia hapa, au vipi? Moja kati ya vitu ambavyo amevifunguka Dogo Janja kwenye interview na Clouds 360 ni kuhusiana na mkewe Irene Uwoya, ikiwa ndio moja kati ya story ambazo watu wengi wanapenda kuzisikia kutoka kwa Dogo Janja, au vipi? So moja kati ya vitu ambavyo Dogo Janja amefunguka leo kuhusiana na mke wake, Dogo Janja amedai kwamba yeye hajaanza kumpenda Irene Uwoya jana wala juzi. Dogo Janja amefunga kwamba ameanza kumpenda Irene Uwoya toka enzi hizo bado dogo yuko chuga chali. Mke wake Irene Uwoya enzi hizo ni star, ana hit na movie kama za kina Oprah, za kina Steven Kanumba zile. So Dogo Janja amedai kwamba alipokuwa akiona picha za Irene Uwoya kwenye magazeti nini nini, anakata vipande anaenda kubandika ghetto. Ya, hiyo yote ni kutokana na the way ambavyo anampenda mtoto huyu, anamtamani, anamkubali. So yeye kufunga ndoa na Irene Uwoya ni moja kati ya ndoto zake kutimia, au vipi? Dogo Janja amedai kwamba enzi hizo mdingi yake alikuwa akikuta kuna picha za Irene Uwoya ukutani nini, ana mind kinoma, lakini Dogo Janja amedai kwamba alikuwa anajua jinsi ya kumpoza na mwisho wa siku babake anamuelewa. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Dogo Janja amevifunguka leo kwenye exclusive interview na Clouds 360. Kitu kingine ambacho Dogo Janja amefunguka kuhusiana na mke wake ni kwamba anamchukulia mke wake kama kivutio cha utalii na kudai kwamba yeye hawezi kwenda kutalii sijui kwenye mlima Kilimanjaro, sijui kwenda Serengeti nini. Anadai yeye kitu chake cha kutalii kipo naye ndani, yani hana haja ya kwenda kwenye vivutio hivyo wakati kivutio chake kipo naye ndani. So kwa maneno hayo unaweza kuona ni jinsi gani Dogo Janja anampenda mke wake. Yo, iko hivyo tu. Kitu kingine ambacho Janjaro amekifunguka kwenye exclusive interview na Clouds 360 ni kuhusiana na msanii Aslay, ambapo yeye aliulizwa kwamba ni kwa jicho gani anamtazama Aslay. Dogo Janja amefunguka kwamba anamuona Aslay kama mmoja kati ya wasanii wakali sana, wasanii ambao wanaweza sana kuimba na muziki wake haubagui rika, yani unapendwa na watu wa rika zote, kuanzia watoto mpaka wazee, kuanzia wenye fedha mpaka mafukara and stuff like that. So hicho ndicho ambacho Janjaro amefunguka kuhusiana na Dogo Aslay. Issue nyingine ambayo Janjaro amefunguka ni kuhusiana na mwanadada Nandy. Kitaani kumekuwa kuna story mbili tatu kuhusiana na wawili hawa kwamba wamewahi kutoka kimapenzi. So ameulizwa kuhusu hilo Dogo Janja na amejibu kwamba Nandy ni mshikaji wake kinoma, na hata kwenye simu yake namba ya Nandy ameisave kwamba Nandy mshikaji wangu wa dhahabu. So kwa mahaba hayo unaweza kuona ni jinsi gani Nandy na Janjaro wako washikaji, na Janjaro amekanusha stories za kwamba yeye amewahi kuwa na mahusiano na Nandy and stuff like that. So hayo ni baadhi kati ya mambo mengi ambayo Dogo Janja ameyafunguka kwenye exclusive interview yake na Clouds 360. Nimeona sio mbaya nikikukusanyia baadhi nikakusogezea hapa ili tuweze kwenda sawa, au vipi? Usisahau kubonyeza subscribe, niendelee kukusanua mastori makali. Ciao.